Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na FEIZA ALLY siku ya jana usiku wa Haji Manara, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Nadhani mastaa wengi kwelikweli waliweza kuhudhuria, miongoni alikuwa ni FEIZA ALLY. Sasa kwenye red carpet FEIZA ALLY alikuwa anamuuliza kuhusiana na issue ya RUSHAYNA kuachana na Haji Manara. Yeye akajibu kwamba, akafungua na kusema kwamba yes of course, kwa upande wake yeye alikuwa anaona yule mwanamke alikuwa ana kiburi. Mwanamke alikuwa anamjibu vibaya Haji Manara. Anakwambia nimeenda kwa Haji Manara 3 times, kama mara tatu, lakini jinsi nilivyokuwa namkuta yule mwanamke akimwongelesha mume wake ambaye ni Haji Manara, anamjibu vibaya, anaongea vitu ambavyo kikweli kama mwanamke, FEIZA ALLY anakuambia mimi kama mwanamke nilikuwa naona kabisa hafai kumjibu vile mwanaume wake, hafai kumuongelesha vile mwanaume wake. Kwa hiyo mwanamke inaonekana alikuwa anajibu vitu ambavyo sio vizuri kwa mume wake. Ndio maana FEIZA ALLY anasema kwamba hakuwa mwanamke sahihi kuwa na Haji Manara kwa sababu alikuwa anajibu vibaya, alikuwa anaongea vibaya, alikuwa anamtreat vibaya. Yani hata haogopi kuna watu, haogopi kuna wageni nijibizane vizuri na mume wangu. Yeye alikuwa anaongea vibaya. So kwa FEIZA ALLY anasema kwamba kiukweli sikupenda kwa sababu Haji Manara ni mtu ambaye yuko poa sana, alafu mwanamke unakuwa unajibu kiasi, unakuwa unajibu kivile, kiukweli inakuwa sio vizuri, haipendezi kabisa. Kwa upande wake nakwambia ni vizuri kama ameamua kuachana, kwa sababu yule mwanamke hakuwa sahihi kwa upande wake Haji Manara. Sasa baada ya kusema hivyo, anasema kama Faiza amchana RUSHAYNA, amesema toka awali RUSHAYNA alikuwa hamheshimu mume wake. Yaani RUSHAYNA alikuwa hamheshimu hata kidogo mwanaume wake. Yeye alikuwa anajiangalia yeye kama yeye afanye kitu ambacho ni sahihi kwa upande wake. Kwa hiyo ndio maana ikapelekea kuachana. Wasema mwenye macho haambiwi tazama, mwenzenu bado hajamaliza ujana wake, mnakimbizana kwenye vitu vingine, lazima awasumbue ipasavyo. Pole kwa Manara, lakini ndio hivyo, mjifunze kuwa na wanawake ambao wana stara. Wasema kwamba ungekuwa inaheshimu baba mtoto wako, basi usingemkosoa mitandaoni na wewe wa hapo mnafanana tu, kopo na mfuniko. Kwamba nakwambia kama kweli wewe ungekuwa na heshima kama ulivyomsema mwenzako kwamba alikuwa hamheshimu Haji Manara, na wewe pia usingekuwa unamtukana Sugu kwenye mitandao ya kijamii, ukawa unamtukana kila siku. Mbona wewe mwenyewe matatizo ni yale yale, unamtukana kila siku mwanaume wako. Wewe mwenyewe ni kama Faiza, ni wewe mwenyewe ni kama RUSHAYNA, wewe FEIZA ALLY. Wasema ondoa kibanzi jichoni mwako kwanza, zeni uondoe bolti lililo jichoni mwa mwenzio. Sio unamtukana mwenzako wakati wewe mwenyewe tabia zako ndo hizo hizo. Wasema yani nyani siku zote huwa haoni kundule. Yeye anaanza kujifanya kumuongelea mwanamke mwenzake wakati yeye mwenyewe ndo tabia yake hiyo. Wasema yani yeye hayupo kwenye ndoa, anamkosoa aliyekuwa kwenye ndoa. Jamani, haya maisha si yakoje? Hivi nyewe mnamuelewa huyu mwanamke kweli anachokiongea? Mnaelewa anachokiongea? Wasema kwamba nimecheka kweli kweli. Kesi ya nyani kapelekewa ngedere. I say. We mwanamke kila siku unamtukana mwanaume wako, unamdhalilisha mitandaoni. Halafu wewe ndio huyo huyo wa kwanza na kielele chako unakuja kwanza kumuongelea Haji Manara na RUSHAYNA. Hebu jiangalie kwanza wewe na uache mdomo wa kumtukana Sugu, mwanaume ambaye umezaa naye aliyekuwa mume wako, halafu ndo uje uongelee maisha ya watu wengine. Sio unaweza kumtukana RUSHAYNA wakati tabia zako wewe mwenyewe ndo hizo hizo ambazo zinatukera sisi wananchi. Wasa kwamba haha, hiyo ndo chefu kabisa. Yaani mwanamke ungejijua ulivyo mchefuaji usingekuwa unaongea hata hayo maneno. We mwenyewe ndo wale wale kucha kutwa kuongelea mume wako kwenye mitandao ya kijamii, halafu leo eti unaongelea RUSHAYNA. Wasema kwamba tamaa mbaya sana. Sasa kama mtu humtaki unaenda kuolewa naye wa nini? Basi useme labda Haji ni bilionea, kuna cha maana kikubwa alikifata, matokeo yake kaachwa, hana cha maana alichokipata, na umaarufu aliopata ni wa muda tu, ameachwa na umaarufu umeishia hapa hapa. Wanawake tusemage na njaa zetu, ukiendekeza tamaa utaishia kufilingishwa na kuachwa tu. Kiukweli mimi huwa nachukia wanawake wa hivi wasiokuwa na msimamo wa maisha yao, ni ujinga mtupu unawasumbua.
Waachage, wache tamaa zisokuwa na maana. Wasema sio mtu wa kawaida sana, kichaa huyu, binadamu wote ni sawa. Good job mke ya Sugu. Wasema sio mtu wa kawaida maana yake ni nini? Wasema kwamba sawa, ila lile wigi la Diva limenivuruga mpaka sasa namwazia, alafu kumbe ni mimi ni mzuri jamani kuliko Diva. Diva hana uzuri wowote. Wasema yule hajawahi kumiliki demu mzuri katika maisha yake, na ndo maana alivyopata akakimbilia kuoa. Boya yule sasa hivi kakonda na kisukari kakipata umbwa yule, akae kwa kutulia. Wasema sasa yanakuhusu nini maisha ya hawa watu, yanakushinda ya kwako. Endelea na maisha yako wewe, acha kufuatilia maisha ya wenzako, mjinga mkubwa. Wasema kwamba sasa huyu si heri hata huyo RUSHAYNA. Ukioa huyu utakufa kabisa kwa kusimangwa. Huyu mwanamke anaongea mno, anatukana sana kwenye mtandao wa kijamii. Yaani kiukweli, ukioa mwanamke huyu ujiandae kuugua kisukari. Anasema kwamba du, ila kweli inaonekana, lakini ndio hivyo. Wanawake baadhi weupe wanaojishaua sio wa kuwekeza wala kuishi nao kwenye nyumba. Unasema kwamba yeye anajiona yuko sawa, anakosoa, lakini yeye hatakagi kukosolewa. Kuku huyu, naomba RUSHAYNA, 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 njoo umjibu huyu mwanamke, ana kielele kweli, anataka kuongelea maisha yako, utafikia anakujua sana, wakati ya kwake amemshinda. Anajifanya kukujua kweli kweli, wakati ya kwake yamekushinda. Wasema wabongo tuacheni unafiki, RUSHAYNA is so charming, hayo ni majungu tu. Wasema wapenzi wa vijola vikali karibuni. Okay, wasema kwamba acha umbea. Wewe ungekuwa na heshima ungekuwa unamtukana mmeo kwenye mtandao wa kijamii kila mara. Umekuwa ukimtukana mmeo matusi ya nguoni na mke mwenzie. Leo wewe ni wa kumsema RUSHAYNA kweli? Yaani siku zote nyani halioni kundule. FEIZA ALLY, umeachika kwenye ndoa kwa tabia yako mbaya. Tuliza mshono mjinga wewe. Wasema sasa huyo RUSHAYNA asije akajichanganya akamjibu FEIZA ALLY. Huwa ni mbovu, atajuta kuzaliwa, maana michambo yake Mange Kimambi akasome. Na ndio maana Mange Kimambi na ujenda wake wote, lakini hajawahi kumgusa moto wa FEIZA ALLY. Kwa kweli RUSHAYNA, kaa kimya tu. Huyu mwanamke amekuongea, lakini fanya kama vile hujasikia. Ukisema umjibu atakutukana sana. Ukisikia anavyoongea kwa nidhamu utafikiri mwanamke kweli, lakini wewe tabia zako zinajulikana ni za hovyo sana. Bwana wewe kutoka hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usisahau subscribe.